Ninakusihi mama unayepita kwenye changamoto, usiogope mtu wa Mungu. Sugua magoti. Acha kufanya mzaa, acha kuchukulia poa tu. Unaona mama, unakuta mama kabisa, unamweleza sasa, mama ingia maombi, mbona watoto siwaelewe? Watoto mbona tunaona kama wanatembea. Amna, watoto wangu mimi ni wako vizuri. Jicho la nje ndio linajua watoto wako wanatembeaje. Mtoto anapokuwa mbele ya mzazi anakuwa mtakatifu, anajinyenyekeza. Angalia neno la Mungu linasema kilio kimewakatilia mbali. Kilio kimepanda mpaka madirishani. Kwa hiyo wale watoto wako nje hawana neema ya kuingia kwenye wokovu. Kwa hiyo Mungu anasema iteni wa mama ndio watakaoweza kulia, mimi nisikie kule juu. Kumshusha mzee wa siku sio kazi rahisi. Yesu ameketi kwenye kiti cha enzi, anasubiri mama utakayelia asikilize ni nani huyu anayeniita. Yale machozi huwa yanakuwa ni harufu nzuri mbele za Bwana. Kwa hiyo unapolia Mungu anaangalia ni nani. Saa 8 za usiku umekamata vijana, unaomboleza. Acha ubinafsi kila siku kuombea watoto wako tu, hapana. Amua leo nina ajenda ya kuombea vijana. Hawa mashoga wamezidi, watoto wataokoka. Ombea neema ya Bwana iingilie kati. Omboleza. Pengine wewe mama mmoja unaweza ukaiponya nchi. Anasema nalitafuta miongoni mwao mtu mmoja atakayetembea katika kusudi la Mungu, atakayeacha maovu, halafu nipate kumsemesha neno. Nalitafuta mtu mmoja tu ili aiponye nchi. Kwa hiyo kama mtu mmoja anaweza akaomboleza akaponya taifa, je, umeshindwa kuponya vijana kweli wa mkoa wa Mwanza tu? Umeamua kulia na kanisa. Lia, usiogope. Wewe usiangalie wale watu, mbona kawaida unapoomba adui naye huwa anainuka na mapepo yasiyo ya kawaida. Unaweza ukawa unaomba kwa ajili ya watoto ndio wakazidi. Sawa, watoto mbona nawaombea waache umalaya, waache ushoga, waache, lakini mbona naona ndio wanazidi. Wewe endelea kuomba. Kazi yako wewe ni kupanda mbegu. Akuzae ni Roho wa Bwana. Yeye anaitwa yeye ni mimi nikuzae, nitakuja kuikuza hiyo mbegu nayo itazaa matunda mengi. Kwa hiyo jifunze kuomba maombi yenye maombolezo, yana majibu. Hata kama Mungu hatakujibu leo, lakini amini atakujibu. Maombi yenye maombolezo yana nguvu kubwa sana. Nimependa kukupa huu mstari kwa sababu nimeona umebeba kiini kikubwa sana cha hili somo. Bwana wa majeshi asema hivi. Huyo ni Yeremia, anasema Mungu amesema, Bwana wa majeshi. Hilo ndilo jina lake. Bwana wa vita amesema hivi.